Pendo. Pendo.
Ah, kaka.
Ndio.
Shikamoo kaka.
Marahaba za siku.
Salama za kwenu.
Za masomo.
Ah, nashukuru Mungu. Naona unaelekea kazini.
Mimi nataka nielekee kazini sasa hivi na nimechelewa kidogo. Nikasema nikuone kabla bado sijatoka.
Lakini kaka, wifi ameamka au bado kalala?
Bado amelala. Vipi kwani?
Ah, kaka, yaani wifi hajabadilika, mambo ya zamani yale yale ya kipindi kile bado anayo.
Sidhani, lakini unajua kama siku tatu nyuma walikuwa nakuzungumzia ujue vizuri tu, na walikuwa wanaonekana kufurahia wewe uwepo wako hapa nyumbani. Sasa tena unaponiambia kwamba kuna mambo yale ya zamani tena yanarudi, nashindwa kuelewa, lakini usiwe na wasiwasi. Mimi ngoja niende kazini, nikirudi hilo jambo tutaliweka sawa. Umenielewa mdogo wangu?
Kweli kaka, lakini mimi mpaka nakwambia kuna tofauti nimeiona. Jana kuna zawadi nilileta. Yaani wifi kwenye macho yangu wakati nampa zawadi aliipokea vizuri sana na kuonyesha na furaha kabisa. Lakini baada ya muda kuna maongezi niliyasikia yalinifanya niumie sana moyo wangu. Na nikasema mtu wa kumwambia ni wewe. Yaani yale maneno yalikuwa kunidhihaki, ya kunikashifu. Yaani kiukweli niliumia kaka, nikasema hapana, siwezi kunyamaza. Kwa sababu kaka yangu yeye ndo kila kitu, kanilea kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi. Kwa anapotokea tofauti yote ya kuumia mimi lazima nimshirikishe.
Mdogo wangu Pendo, pole, lakini mimi ni kaka yako na mimi unanisikiliza, unaniheshimu. Nikuahidi kitu, tutaweka sawa hayo mambo.
Yeah.
Usiumie sana, jisikie huru, hapa ni nyumbani.
Mimi ndo mganga Kinyoya Antena, mganga niloshindikana, mganga kutoka Kilwa. Wametoka watu kutoka Mombasa, wamekuja watu kutoka Nairobi, wakanishindwa. Mimi ndo mganga Kinyoya Antena, ukishika pembe na shtuka, na kinyoa napanda na mzuka. Kinyoya Antena, zungusha antena, kinyoya antena, zungusha antena. Lazima irudi, sababu nataka tena. Hii dawa noma itakushusha kwenye mtima.
Hey, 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 hey. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Unakijua nilichokifuata kwako fika.
Nakuuliza umefuata nini nyumbani kwangu?
Unakijua nilichokifuata kwako fika. Nimeagizwa na mkuu nije kwako.
Unataka nini nakuuliza?
Umevunja masharti yetu.
Kwa hiyo ndio umeanza kuamua mwanze na mtoto wangu, si ndio?
Sio mtoto wako tu. Hili ni trailer, picha kamili linakuja.
Sikiliza wewe. Sikiliza. Mimi na wewe tunajuana, umesikia? Na tuko sehemu moja. Usiniingilie mambo yangu.
Silingilii, bali mkuu kaniagiza nije kwako. Umevunja masharti yetu.
Hawezi kukutuma wewe. Hawezi kukutuma. Alafu sio kinyoya wewe. Naomba uniambie wewe ni nani?
Mimi Kinyoya Antena.
Niambie wewe ni nani? Ninakuona vizuri sana. Ninakuona mpaka ndani wewe.
Mimi ni mganga Kinyoya Antena.
Sema wewe ni nani? Na wala kitu chako hicho kuja nacho mimi hakinitishi. Nakijua mpaka mizizi yake.
Mimi mganga Kinyoya Antena. Ukishika pembe na shtuka, na kinyoa napanda na mzuka.
Sasa subiri wewe.
Kinyoya antena, zungusha antena. Kinyoya antena, zungusha antena. Ukishika pembe na shtuka, na kinyoa napanda na mzuka.
Niambie wewe ni nani?
Hivi una habari gani kuhusu mdogo wako? Tabia zake. Sio Pendo yule niliyomzoea mimi.
Habari zipi tena?
Hujasikia chochote kwa mtaani?
Mke wangu, mimi natoka asubuhi narudi jioni usiku hapa. Nitazipata wapi? Wewe ndio kunipa taarifa kwa sababu wewe unaye muda wote hapa.
Labda vijiweni kwako kuna kupita pita, maana hatulii mdogo wako mundani. Mdogo wako kwa mtu mwingine kawa tofauti na nilivyomzoea mwanzo. Yaani yuko kivingine kabisa, sijui ana akili gani, sijui ni maisha gani ameamua kuishi. Pendo ni malaya, amebadilika. Pendo siku hizi kawa kiatu cha moja. Atulii nyumbani. Pendo muda wote yuko bize na simu. Bodaboda wanapaki hapo. Bodaboda wanamshusha Pendo, atulii. Sijui anaendaga wapi. Lakini hizo simu unazozisikia ni nyingine kabisa. Hajaongea Pendo na mwanamke. Pendo muda wote yuko busy. Nasikia sauti za kiume. Baby, Mike. Hivi jamani, yule mtoto katoa wapi hizi tabia za ajabu?
Unajua mke wangu umenistua. Hayo mambo unaonieleza ni kama mageni kwangu. Nimestuka sana unajua. Kujua tu nimekuwa katika moyo wangu, lakini nimestuka mno. Na nashukuru kuniambia hayo. Kama ni kweli hayo maneno, hivyo vitu vipo anavifanya. Mke wangu, tutalifanyia kazi. Tutakaa naye chini, tutazungumza naye ili kujua hayo anayoyafanya anayafanya kwa sababu gani.
Sijawahi kuona tabia za mtu kama yule. Jamani, ndo kukua. Wewe mdogo wako amekuwa tofauti, mdogo wako atulii nyumbani. Dharau mwanzo mwisho. Shikamoo ndani mpaka tuulizane.
Nimekusikiliza mke wangu vizuri tu kwa makini. Nitaongea na Pendo. Nitaongea na Pendo kwa kina zaidi.
Umeanza kumtetea? Mtetee hivyo hivyo tu mdogo wako. Mnafuga?
Mke wangu, mimi simtetei Pendo.
Mdogo wako atulii, mdogo wako atulii. Jirani hapo nyuma kuna kaka yule, kaka nani? Mume wake na Yusra yule kaka pale chini pale. Yule naye kashatoka naye na anatoka naye. Na unamjua mke wake alivyokuwa Mswahili. Yule hapo, yule dada msumbufu kivuruge kama yule mtaani hapa hakuna. Na anatoka naye yule kaka. Nitakuja kutiana iwa. Mimi nakwambia.
Nimekusikia mke wangu. Ni swala kutembea na baba Yusra. Mbona imekuwa kubwa sana. Ni skendo mbaya sana kwa watu mtaani. Kwa nakuomba mke wangu, vuta subira. Tutalifanyia kazi. Sawa mke wangu.
Basi nimemaliza. Mimi hata siwezi kuongea sana. Kama tabia zako zenyewe ndio hizo, sijui anaanza kumtetea mdogo wako, anaanza kumpigia kelele, basi sijui utalifanyia kazi, utalifanyia kazi. Hivyo kulifanyia kazi, wakulifanyia kazi na kujua kutoka asubuhi na rudi jioni kweli? Mimi kama tabia zenu ni hizi. Akija afikie kwa ndugu zenu huko, msinichanganye hapa ndani. Naona mnataka kunizoea wote, sitaki mazoea na familia. Yaani wananichanganya. Mawifi tu wananichanganya. Nikipata mtoto itakuweje? Mimba yangu ndo kwanza hii miezi miwili na kuja na vuruga na mtoto mdogo kama yule, kweli ana akili anajitambua? Kaa chini na mdogo wako mfunze bwana. Mimi sitaki tabia zenu za ajabu. Nishaongea naye nimeshindwa. Nimechoka. Nimechoka. Pambana mdogo wako.
Mdogo, naenda kule kwa mwanangu niliyokuambia anapoendaga.
Wewe nawe upoi. Juzi tu si umelala kule wewe.
Ndio.
Sasa na leo wapi?
Amenipigia simu amehamia nyumba.
Sina mbi.
Na sitawahi kurudi. Nitalala huko huko.
Acha ujinga. Nakutetea vipi kila siku?
Mama mdogo unashindaje kunitetea?
Nitakosa njia kila siku. Nitakosa njia za kukutetea.
Mama mdogo unashindwaga kwani?
Wewe mwenyewe unaona kuna shida hapa sasa hivi ndani.
Hamna, usinikuokote.
Hapana.
Mama mdogo.
Wewe umezidi, kila siku unaenda, kila siku unaenda. Kivuruge huyu wa Chasifa yupo huko ndani.
Yupo.
Sasa itakuwa.
Wewe unaivizia tu vizuri. Unaitetea.
Haya. Sawa. Ila usichelewe kurudi.
Sawa. Bye.
Poa, usisahau basi kuniletea.
Sawa.
Sawa. Haya poa.
Wifi. Samahani nilikuwa nakuuliza. Hotpot ipo upande upi?
Hotpot langu.
La chakula nitaka nikapakue chakula nile.
Kwa mimi nishakuwa mautipoti sasa, natembea na mautipoti. Kwani vyombo hujui vilipo?
Hapana, yani nilivyomaliza kupika nimetenga pale mezani. Sasa naingia ndani narudi sijakuta hotpot, ndio maana nakuuliza umeliweka ni upande upi?
Ah, unaongelea utipoti la chakula? Ndiyo, nimelitoa. Nimehamisha kile chakula kwa sababu kile chakula si cha familia.
Lakini wifi, wewe ndio unaniambia nikanunue vitu nije nipike.
Kwa hiyo sasa
Nilikuwa na njaa nitaka nile.
kazi yako ni kupika tu, nenda, ondoka hapa. Unasubiri nini? Toka. Sumbufu tu, chakula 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 chakula. Ulikuwepo hapa miaka yote.